Hizi ni durusu durusu za historia. Naam, kwa majina anaitwa Abdurasuli Muhibu Alhaji, ni mchambuzi masuala ya jamii, kaza sanaa na mhifadhi wa utamaduni wa Kiafrika. Niko hapa wilayani Nachingwea leo hii na lengo kubwa ni kudurusu katika muktadha wa kuitazama historia na historia hii ni ile ambayo inayosema kwamba makao makuu ya wilaya ya Nachingwea yalianzia katika tarafa ya Luponda hapa. Nami nimefunga safari kuelekea katika kijiji hiki cha Luponda ambapo tukwenda kuzungumza na mzee John Thomas Malibiche ambaye kwa namna moja ama nyingine yeye amekuwa mstari wa mbele katika kuyatabiri ama kuyasawiri maendeleo ya Luponda. Mimi naitwa Abdurasuli Muhibu Alhaji, twende tukasikilize kunani hapa Luponda katika muktadha wa kihistoria.
Mimi ni ndugu John Thomas Malibiche, kazi na mzaliwa wa Luponda, na nianze kuelezea Luponda ilitokana na nini. Luponda imetokana na kitu kumponda. Zamani Luponda ilikuwa inaitwa Ngalole. Ngalole maana kutazama mahali kitu fulani. Na jina hili Ngalole lilitokana na nini? Kulikuwa na mashine ya Mjerumani ya kunyongea watu. Sasa kila mahali walipokinanii vijijini vya mbali hivi, twende tukaone. Sasa katika kuona twende tukaone ndio kaita Ngalole. Luponda ilipokuja jina hili, walikuja Anglikana kutokea Liwale kuomba makazi na waeneze dini Luponda. Wazee wakawakatalia na kuwaambia kwamba matupinkele, manake ni majitu yasiyeeleweka, hatuwezi tukayakubali kukaa hapa Luponda. Wakawafukuza wale Anglikana kuelekea Masasi. Kwa tendo kama hilo walipondwa mawazo yao wale wazungu, wakaondoka. Jina likazidi kuenea Luponda. Walipofika Wangoni, vita ya Wangoni na Wamwera, Wamwera chini ya mzee Makanjira ambayo ndio mzee mwenye asili ya Luponda, na kushirikiana na mzee Nakotio ambaye ndio alikuwa anaongoza ukoo wa Malibiche, walikuwa wanakaa kando kando ya Ilulu, wakahamasisha watu kukimbilia mlima Ilulu, kukimbia vita ya Wangoni. Wangoni walipofika walikuta majumba hayana watu, wamekimbilia Ilulu, ikabidi wawafuate kwenda kuwateka kule. Sasa kule wazee hao wawili waliwaandaa watu kuporomosha mawe, na walipoporomosha mawe yakawaponda Wangoni kabla hawajafika kileleni. Wangoni wakashinda. Kushindwa kwa vita ile, akina mama wakapiga vigelegele, yaani ushindi. Ndio mlima Ilulu ukaitwa Ilulu. Ilulu maana vigelegele. Kwa tendo hilo la pili ndio walipondwa hawa Wangoni. Jina la Luponda likaanza kustawi, Luponda, Luponda, Luponda. Sasa baadaye wakaja wazungu. Kwanza walikuja wa Poland, waliweka kama tuseme sijui settlement au nini, waliwaleta hapa na Poland. Tumeishi nao, walikuwa wanalima, walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa kama wenyeji tu. Hatukujua kuletwa kwao Mapoland kinataka kuanzisha nini. Walipofika wazungu ili kuwaunga mkono wa wale Mapoland, ndio wakaanzisha wilaya ya Luponda. Mimi mwenyewe nimesoma wakati huo ilikuwa district school, ni kutoka darasa la 5 mpaka la 6. Wazungu walipofika wakaanzisha boma, wakakaa Muhimbili, kuna mahali kunaitwa Muhimbili, wakajenga majengo na nini sijui, wakawa ndio wamesettle kabisa. Miaka ilivyozidi kuendelea, John Muller, kampuni ya John Muller 1947 walifika Mkwaya, alafu wakatoka Mkwaya wakafika Luponda hii, wakajenga makambi yao Kikwaju, njia ya kwenda Marambo. John Muller, kampuni John Muller Construction, wao wali makaranga. Walipofika hapo hao wazungu makao yao hapa, lakini watawala wangalipo. DC alikuwa wa kwanza kabisa DO. Kuna watu walikuwa wanaitwa DO kabla DC. Wale John Muller walipofika wakasurvey mahali pa kulima karanga, wakenda farm 2, farm 3, sehemu za Mitumbati, wakasettle huko, wakajenga mahema na nini sijui. Kampuni ikaendelea hapa Kikwaju, wakahama. Baada ya John Muller wamesettle huko, wakaondoka. Kabla hawajaondoka ndipo boma hapa lilipoanza kutetereka. DC akaona afadhali boma tulihamishe, na wazungu walikuwa wengi kule sehemu za mafamuni, ndio wakahamia huko. Pale Nachingwea kulikuwa na mti mmoja unayetoka Utomvu unaitwa Ngwea. Sasa sisi kienyeji tulikuwa tunaita Ngwea, wazungu ndio wakaproduce kwamba Nachingwea. Walipotoka John Molam wakaja TAC, Tanzania Agriculture Corporation, wakaendeleza kilimo cha karanga. Boma lingali limehama sasa kuelekea Nachingwea na likafika kwenye majumba ambayo yalikuwa magodauni ya karanga, wakaanza kukaa pale. Sasa hatukuelewa asili ya kuhama boma hapa kwenda Nachingwea, sijui ilikuwa kuwafuata wazungu wenzao, hiyo walijua wao wenyewe, lakini sisi wananchi hatukuelewa na tulikuwa tunashangaa. Kwa hiyo ustawi wote wa Nachingwea, boma la Nachingwea, asili yake ni Luponda. Mimi kwanza nilikuwa mwalimu mwaka 1978 nikateuliwa kuwa katibu tarafa, nikapelekwa Sumbawanga. Baada ya miaka 5 nikarudishwa Nachingwea, nikawa katibu tarafa wa Mnero wakati wingali tarafa. Baadaye nikahamishiwa Nachingwea tarafa ya Nambambo vijijini. 1987 nikastaafu kwa hiari. 87, 88 ndio walipo introduce serikali za mitaa. Uchaguzi wa kwanza wazee wakaniomba kwamba sasa kwa sababu umerudi na sisi hatukufaidi, tumekusomesha, omba udiwani. 88 hiyo nikaomba udiwani nikapita, nikaomba mwenyekiti wa halmashauri nikapita, nikawa diwani na mwenyekiti wa halmashauri.
Kwa hakika hayo ni machache kati ya mengi yanayopatikana katika historia. Hizi ni durusu durusu. Nakuletea durusu durusu, naitwa Abdurasuli Muhibu Alhaji, mchambuzi masuala ya jamii, kazi sanaa na mhifadhi wa utamaduni wa Kiafrika. Asante kwa kusikiliza durusu durusu za historia. Tukutane wakati mwingine, muda na saa kama hii uliotenga muda kusikiliza durusu durusu za historia. Hizi ni durusu durusu za historia.